Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Bwana, gumzo kubwa huko mitandaoni na maswali mengi ambayo nimeyapokea, watu wanauliza inawezekanaje Pius Mpenda kwenda nchini Uturuki kucheza pambano la kuwania ubingwa WBC in Peace, lakini wakati amerejea katika taifa la Tanzania bondia huyo hajaonekana na huo mkanda ambao tulishuhudia picha kadhaa akiwa amepiga na kuvalia ule mkanda baada ya pambano lake kumalizika pale Uturuki dhidi ya bondia kutoka pale katika taifa la Kazakhstan na kuweza kutoa mkanda huo. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na jambo hili kwamba mkanda uko wapi wa Pius Mpenda baada ya kutoa katika ardhi ya Tanzania. Hili lilikuwa swali la kwanza. Baada ya pambano lile kukamilika na pambano likiwa linahusishwa kwamba Pius Mpenda alipata nafasi ya kupanda ulingoni kuweza kuwania WBC ya Amman, lakini mkanda umeandikwa WBC Silver Champion. Kwa hiyo hilo pia likawa swali la pili, kwa nini mkanda ambao amecheza taita yake ilikuwa WBC in Peace lakini amevalishwa mkanda wa WBC Silver. Kwa hiyo maswali pia yakawa haya mawili ambayo yameulizwa kuhusiana na jambo hili. Kwa nini maswali haya? Swali la kwanza ambalo linahusiana na kwa nini hana huo mkanda ilikuwa baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania, picha ambazo zimesambaa zinaonyesha wazi kwamba Pius Mpenda hana ule mkanda ambao alikuwa amepiga nao picha kule Uturuki kabla ya kurejea katika taifa la Tanzania. Lakini watu wakawa wameendelea kumchunguza baada ya kupata ugeni ambao ulikuwa umeambatana na mapokezi yake. Walikuwa kwenye ofisi ya Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT, ambapo alikuwa amealikwa Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa, ambapo alikutana na machampioni ambao wameweza kupata mikanda hiyo hivi karibuni. Alikuwepo Pius Mpenda mwenyewe, alikuwepo Fadhili Majiha, lakini pia alikuwepo Ibrahim Class na wadau wengine wa mchezo wa masumbwi. Kwenye ile hafla ya kuweza kupongezwa kwa kile ambacho amekifanya, nasema ni pongezi kutoka serikalini baada ya kumtuma Msigwa kufika pale kuwaona mabondia na kuzungumza mawili matatu. Pius Mpenda hakuonekana na ule mkanda ambao ameweza kushinda pale nchini Uturuki, mkanda wa WBC in Peace. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanauliza imekuwaje kama ameweza kupata matokeo ya ushindi na mkanda huo ameushinda, kwa nini hajapewa? Kwa hiyo swali likawa kubwa namna hiyo. Sasa tukajaribu kumtafuta Pius Mpenda kwa kadri ambavyo tumepambana, tukawa tumekosa, lakini pia tukawa tumepata baadhi ya maoni kutoka kwa wadau wa mchezo wa masumbwi. Wao wakawa wamechangia mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kwa bondia wetu Pius Mpenda. Kwenye baadhi ya maoni ambayo wadau waliweza kuyatoa kuhusiana na kwa nini hajaonekana na huo mkanda, mmoja akasema itakuwa wamemtengenezea wakopi, maana ni kama hawaamini kama huku kwetu unaweza ukahifadhiwa sehemu salama, lakini hii hoja nadhani itakuwa haina mashiko sana. Lakini wa pili akasema kwamba kuhusiana na kupata mkanda na kuondoka nao, akawa ametoa maoni, anasema kwamba kwa kawaida mkanda kama mtu anautetea ndio wake, na ikiwa challenger, yani yule ambaye anaenda kupigana, yani hii sasa tunampa nafasi Pius Mpenda akashinda, anatengenezewa wa kwake na kupelekewa nchini kwake. Kwa hiyo manake sasa Pius Mpenda kama alikuwa ameenda kupanda ulingoni na bondia ambaye ule mkanda ulikuwa wa kwake, manake ameshinda, wale waandaaji watamtengenezea mkanda mpya Pius Mpenda na utatumwa katika taifa la Tanzania. Katika maoni ya mdau ambayo aliweza kuyatoa kuhusiana na uzoefu aliyokuwa nao kwenye mambo ya mikanda. Kwa hiyo katika comment hiyo ni wazi kwamba Pius Mpenda ule mkanda ambao ameshinda utakuwa ni mkanda ambao yule mpinzani wake aliyecheza naye ulikuwa ni wa kwake. Kwa hiyo sasa kwa sababu Pius Mpenda ameshinda, basi atatengenezewa mwingine na utatumwa katika taifa la Tanzania na Pius Mpenda ataupokea kama kawaida. Kwa hiyo champion uko pale pale kwa Pius Mpenda. Nadhani kwenye hii hoja ambayo wameweza kuiandika hapa ni wazi kwamba inatoa taswira kwenye swali lile la kwanza la watu ambao walikuwa na hoji kuhusiana na kwa nini ule mkanda hakurejea nao katika taifa la Tanzania. Lakini swali la pili, kwa nini imekuwa silver na sio peace kwenye ile WBC ambayo ilikuwa imetangazwa kwenye pambano husika? Kwa sababu inaonekana kwenye picha Pius Mpenda amepiga picha na ule mkanda, watu wakawa wameuzoom na kuona kwamba haujaandikwa WBC Peace Champion bali umeandikwa WBC Silver Champion. Na kwa nini imekuwa hivyo? Basi mdau pia kama amejaribu kutoa maono na mwongozo wake anavyofahamu, lakini tutatafuta wataalamu pia watazungumzia hili jambo kwa kinagaubaga, tuone mambo yatakuwaje. Huyu mdau akasema kwamba inaelezwa kuwa ni silver, na nukuu kile ambacho alikuwa ameniandikia kwenye maoni yake, anasema inaweza kuwa ni silver lakini bado ikawa ni WBC in Peace Champion. WBC wanaweza kutoa mkanda wa tukio ama maafa, ama wakamtunuku mtu mkanda special kutokana na namna ambavyo wao wanaweza wakaandaa pambano husika, lakini title inaweza ikawa nyingine ya pambano na mkanda ukapewa ukawa sio kile ambacho kilikuwa kimetangazwa kwenye pambano husika. Na ndio maana kwa Pius Mpenda unaweza ukaona kwamba pambano lilikuwa limebeba title ya kusema kwamba WBC in Peace, lakini anaweza akapewa mkanda wa WBC Silver. Kwa hiyo wakati mwingine mikanda kama hii inaweza isizingatie tukio husika, ikabaki tu kwenye title ya kampuni kama kampuni, na hapa ambavyo tunaona imekuwa WBC. Kwa hiyo mambo yako hivyo kwenye maswali haya ambayo watu wameweza kuuliza kuhusiana na namna ambavyo kwa nini hajakuja nao mkanda katika taifa la Tanzania. Ni kwamba huenda kwenye pambano lake husika mkanda wake ulikuwa haujaandaliwa, kwa hiyo anaenda kuandaliwa na utatumwa. Na hii sio mara ya kwanza, watu wameweza kutoa shuhuda mbalimbali kwamba wakati mwingine anafanyika haya mashindano na mkanda unakuja baadaye, na hii inatokana na changamoto mbalimbali kama vile maandalizi, huenda fee, yani ada ya uandaaji wa huo mkanda ulikuwa hujakamilika na tarehe ya kupanda ulingoni inakuwa imefika. Kwa hiyo sasa mchezo unapigwa japo mkanda haupo. Kwa hiyo atakapotengeneza mkanda unaletwa kama kawaida, yule ambaye amevuja jasho atapata mali yake husika. Lakini cha pili ambacho watu wameweza kuuliza kuhusiana na kwa nini mkanda umeonekana silver na sio Peace Champion kwa Pius Mpenda, wadau pia wameweza kutolea maoni kuhusiana na hicho kitu. Kwa uzoefu wao wameweka wazi, wamesema kwamba wakati mwingine huenda tukio ambalo limeandaliwa linakuwa tofauti na kile ambacho kipo. Kwa hiyo mkanda unaweza kawepo wa silver, lakini title ya event husika inaweza ikawa na jina lingine. Wao wanaangalia kwa namna ambavyo wataipa jina event husika, lakini mkanda unaweza ukapewa ambao umebeba jina la kampuni kama vile WBC. Tukawa tumeona mkanda ambao umevaa Pius Mpenda umeandikwa WBC Silver Champion, japo WBC in Peace Champion upo pia. Kwa hiyo sasa tusubiri kuona kama je ndio unatengenezwa Pius Mpenda, na kama unatengenezwa basi utarejea katika taifa la Tanzania. Sitaendelea kumtafuta Pius Mpenda na management yake tuweze kupata ukweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, tuweze kujua ukweli. Lakini kwa hapa naomba nifungue mjadala sasa tuweze kujadili kwa haya maswali mawili ambayo yanaendelea kuumiza vichwa vya watu wengi ambao wanataka kufahamu kuhusiana na mchezo wa masumbwi na vile mambo yanavyokuwa. Swali la kwanza kama kawaida, kwa nini Pius Mpenda hajarejea na mkanda wake baada ya kushinda pale nchini Uturuki? Lakini swala la pili, kwa wale ambao wanafahamu, nafungua tena mjadala kuhusiana na kile ambacho nakifahamu kuhusiana na hizi bingwa mbalimbali, namna ambavyo zinatolewa, hasa case study ikiwa mkanda wa Pius Mpenda ameshinda WBC ya Aman, lakini pia tunaona namna ambavyo mkanda ameuvaa umeandikwa WBC Silver Champion. Haya mambo yakoje? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
You are a good boxer. Hongera sana, hongera sana, endelea kufanya hivyo. Wote Pius, wewe Fadhili mnafanya kazi kubwa sana. Hata na Fadhili hongera sana na pole sana, naona umepata hitilafu kidogo kwenye ngumi. Huu si ni mchezo wa wanaume. Ukiona mtu mpaka kavaa hivi, maana yake ilipigwa ngumi nzito. Yaani huyu aliyepokea hii ngumi huko aliko, yeye anauguza mara tatu ya hapa. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana Fadhili. Hongera sana. Kwa hivyo mimi nataka niwapongeze sana. Nawapongeza kwa sababu mnafanya kazi kubwa. Sisi wengine tunafurahi tukiona mtu kaanguka na nini na nini, tukiona fight imeisha umeshinda, lakini maumivu nyinyi ndio mnayapata. Na wakati fulani hivi rafiki yangu Dula Mbabe wakati wanamchaloa chaloa mashabiki akasema kama wewe unaona rahisi panda wewe ukapigane. Sio kazi ndogo. Kwa mimi nawapongeza sana, nawapongeza na mabondia wengine wote ambao mnafanya kazi hii. Tumekubaliana na Neema. Moja kati ya maeneo tunataka tuanze safari ya kuiangalia kwa karibu ni michezo hii ambayo kwa muda mrefu hatukuiangalia kwa ukaribu sana. Tunataka tuiangalie kwa ukaribu zaidi. Sasa sitaki kuahidi hapa tunataka tuiangalie namna gani, lakini sisi tunajua tunachokifanya. Nataka muamini kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawafuatilia sana. Na nyinyi wenyewe mara nyingi mmeona ana tweet, ana post kuwapongeza. Maana yake anatambua kazi kubwa mnayoifanya. Hana mbambamba. Hana mbaya. Na hana baya, anawaona. Kwa hivyo mimi leo hii hapa nimewapokea, siku nyingine atawapokea yeye. Sasa hii nataka niwape nyinyi kama changamoto, nendeni mkaonyeshe mchezo mzuri, endeleeni kupeperusha bendera, msisahau kuitangaza Tanzania mnapokuwa kwenye mashindano huko nje. Aminini kwamba serikali inaona, Mheshimiwa Rais anafuatilia hatua kwa hatua, anatambua kazi yenu. Na inshallah siku moja haya ninayosema mimi atayasema yeye, na wakati huo mtakuwa Ikulu mnapiga ubwabwa wa Ikulu juisi. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana, na nyinyi masapota endeleeni kusupport ndondi. Sawa, endeleeni kusupport ndondi, na nawapongeza sana waandaaji wote.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.